Karibu sana, ni muda mwafaka wa Tanzania wengi wadau walikuwa wanasubiria na sasa tuko naye. Kama ndio kwanza unajiunga nasi leo ni tarehe 15 Januari mwaka ni 2018, siku ya Jumatatu. Tunaanza wiki vizuri sana kwenye kipindi cha Clouds 360 moja kwa moja kutoka Clouds Mikocheni mpaka kwako popote ulipo. Tunakushukuru kwa kuwa nasi, kwa kujiunga nasi. Najua kuna wengi wanaangalia sasa hivi kupitia YouTube na Facebook na wengine pia wanaangalia kupitia, wanafuatilia kupitia Twitter. Nimeasha kabisa maangamizi na silaha zangu kule Twitter, kwa hivyo tupatane kabisa. Niko na Hassan Ngoma, siko peke yangu, takuwepo na tuko naye Dr. Vincent Mashinji ambaye ni daktari bingwa binadamu na daktari wa falsafa, yuko na PhD, lakini pia tunamfahamu hapa kama katibu mkuu wa Chadema. Hapa kidogo alikuwa anatupatia historia fupi ya kuwa daktari, sio tu daktari wa binadamu lakini pia emergency doctor. Ametupatia kidogo historia yake. Nafikiri ingekuwa vyema angeweza kupatia kidogo historia yake wakati alikuwa daktari, alafu tuende sasa hivi kama katibu mkuu wa Chadema, ndio tupate kabisa picha au ile picha kamili ya Dr. Vincent Mashinji ambaye tuko naye hapa. Asante sana na asante kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja hapa kwenye siku ya leo kwenye kipindi cha Clouds 360.
Asante sana.
Alright. Tuko na Hassan Ngoma. Dr. Vincent Mashinji, ulikuwa unazungumza hapa kuhusu miaka mingi, najua nikiangalia kwenye wanasema CV ya mtu inakuwa refu kabisa, umeniambia umefanya kazi Muhimbili, labda tupatie kwa kifupi, in brief CV yako. Najua ni daktari bingwa binadamu, lakini hapo umetuambia kwa emergency doctor, na tulikuwa tunasema emergency doctor ni ule daktari ambao ukifika kwenye ile emergency, kwenye sehemu ya dharura kwenye hospitali. Juzi wiki iliyopita nimetoka Muhimbili na kwenye kutafuta lile jengo ambalo nilikuwa naenda kutafuta, nimekuta nikajikuta niko pale emergency, na ile harakati ambazo zinakuwa pale kwenye emergency, kwenye kuokoa maisha ya mtu, kwa sababu kila saa unasikia, ukianza kusikia tu zile wii wii wii, nafikiri hapo unaanza kujitayarisha wewe, hapo unaanza kusikia ambulance inakuja kutoka pale, unajitayarisha, hujui emergency ipi inakuja, mara mtu sijui kakatika mguu, mara ukapigwa risasi, mara huyu kameza sijui nini. Kwa hivyo you have to be alert, yani lazima uwe chonjo, uwe reda, wanasema lugha ya vijana, ni kabisa kwa ile emergency ambayo inakuja, na uwe na suluhu kwa kila emergency inakufikia. Kwa hivyo tupatie kidogo brief, alafu tuende kwenye sasa kama katibu mkuu wa Chadema.
Asante sana baby.
Naam.
Yeah. Kikubwa kabisa sasa hivi tumejikita sana kwenye masuala ya kisera, na labda nisimulie tu kwamba katika utoto wangu mpaka makuzi yangu nimesoma katika shule ya kawaida kabisa ya Tanzania. Nimesoma kijijini kabisa ambapo nilikuwa nikifanya vizuri sana.
Okay.
Somo ambalo nilikuwa nilipenda sana mimi ilikuwa ni hesabu. Na kwa kweli huwa nikiona hesabu hata leo nikiona watu wanaandika mahesabu na kuwa excited sana. Na katika kusoma kwangu nilipata mwalimu wangu mmoja ambaye sasa hivi alishatangulia mbele ya haki, akanishawishi sana kuwa daktari. Kwa hiyo nikafanikiwa, nikaenda kusoma shule maalum Mzumbe sekondari, pale nikafanya PCB. Baada ya kufanya PCB nikaenda Makerere University, pale nikafanya shahada ya udaktari medicine.
Sawa.
Nikakaa pale baada ya kozi yangu ya medicine nikaja kufanya internship Muhimbili. Nikiwa Muhimbili nimehudumu kama intern, baadaye nikaenda kwenye vitengo vya utafiti, research, tumefanya research sana, na hatimaye nikaamua kuja kufanya masters katika anesthesiology na critical care.
Anesthesiology kwa neno la kawaida ya Kiswahili ni kama lipi?
Waswahili wamezoea kuita kulaza nusu kaputi, lakini kupata ile tafsiri halisi ya ile ya moja kwa moja inakuwa na maana gani kidogo ni ngumu. Ni kile kipindi ambacho unamwandaa mgonjwa kumfanyia upasuaji mpaka pale unapojiridhisha kwamba sasa amepona na ametoka kwenye zile hatari zote za upasuaji.
Unamzindua pale.
Unamlaza, unakisha hana maumivu, unakisha hana usingizi, hapati kumbukumbu ya kile chochote kilichoendelea pale.
Wala hapati uchungu.
Hatakiwi kupata uchungu kabisa. Yaani anatakiwa akiamka ajikute kama ana kidonda ni kidonda tu, asijue kilitokeaje.
Na hapo wanasema ni sehemu tete sana kwa sababu unaweza kumpoteza mtu kama hujapima ile dozi vizuri.
Na hapo hiyo ya kwa ya pale unatakiwa kila kitu ukifanye ndani ya sekunde na dakika. Kwa hiyo unatakiwa elimu yako na yale yote uliyojifunza yawe kwenye umbali wa vidole hivi, kwamba kila kitu kinachotokea uwe nacho kichwani na uwe na akili ambayo iko sharp sana. Lakini pia ni kitengo ambacho tunatumia madawa makali sana ambayo mengine yanazuiwa mpaka kwenye sheria za nchi.
Ndio.
Mnaita mtaani madawa ya kulevya.
Sasa kule ndo unayoyatumia sana na ndo yanayolaza vizuri na nini.
Lakini huko inakuwa kama ya hospitali
Sasa madhara mengine ya kufanya hiyo kazi, unaweza ukajikuta watu kwa ile availability ya yale madawa, unaweza ukajikuta wanaanza kujidunga na kufanya hivyo. Lakini pati nyingine ambayo tulikuwa tunafanya pale ni swala critical medicine, wagonjwa mahututi wale waliokuwa ICU, kuhakikisha kwamba mna uwarivezi, na kama tulivyokuwa tunaongea pale, tuna chati kwa nchi yetu kwa scenario kama zilizomtokea Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa pale ndo ilikuwa ni zile ndo sehemu ambazo knowledge yako, skill na ule ushapu ulionao unatakiwa utumike pale haraka zaidi ili kuweza kuokoa maisha.
kwenye emergency, ikitokea dharura, ndio.
Kuna kitu ambacho hospitali kinatokea, watu wengi wanatakiwa pia wakifahamu. Ile saa moja unayofika hospitali ni muhimu sana kuweza kuwa na mgonjwa, kwa sababu unapokuja na udharura tunatakiwa tujihakikishe, je, huyu ni mgonjwa ataenda kuhudumiwa kwa capacity gani? Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira yote yale inaonyesha kwamba unatakiwa unaangalia vitu haraka, unafanya judgment haraka, na unapofanya yale maamuzi yako haraka ndo yanaokoa nini maisha. Kuna mambo yalitokea pale wakati tunasoma Muhimbili, kutoa vifaa tiba, utoaji wa huduma kuwa mzuri, na hata ile compensation ya watoa huduma, madaktari, manesi haikuwa vizuri. Kwa hiyo tulianza kupaza sauti, na katika ile process nzima ya kupaza sauti kuhakikisha kwamba tunaboresha matibabu na tiba katika lile eneo, always casualty huwa wapo.
Huduma.
Kwa hiyo kuna wengine wakatokea kama casualty, na ndo nikahama sasa kwenye fani ya tiba nikaingia kwenye fani ya afya ya jamii, public health, afya ya jamii, ambapo tulikuwa tumejikita sana kwenye mambo ya kifua kikuu na HIV. Kwa hiyo nilikuwa nimetrain sehemu mbalimbali, USA, Ufaransa, Uingereza. Kwa wakati tunafanya kazi katika haya masuala ya tiba, wakati huo huo nilikuwa mjumbe katika kamati ya wataalamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakati wa Dr. Slaa, na nilikuwa nashughulikia sana sera za kijamii kama afya, social protection, haya mambo ya compensation, bima za afya na mambo ya kijamii kwa jumla, kwamba kuhakikisha kwamba wazee, uzee anapozeeka mtu anapata bima yake, anapata pensheni, unaona, watu wasio na ajira waweze kuishije, unemployed benefit, vitu kama hivyo ndio tulikuwa nasimamia hizo sera.
Ndio.
Baadaye nikawa katibu wa timu iliyokuwa inashughulika kuandika ilani ya uchaguzi ya Chadema, baadaye ikaja ikaunganishwa ikawa ni ya Ukawa, na in the due process jina langu likatajwa niwe katibu mkuu wa Chadema. Ilikuwa ni kidogo, ilikuwa ni mazingira magumu ukilinganisha kwa hali ya kisiasa ambayo tulikuwa nayo, kule kupooza kwa watu baada ya kusomwa matokeo ya uchaguzi, watu hawakuamini walichokuwa nakiona kwa sababu matarajio ya watu yalikuwa tofauti. Sasa unapewa jukumu la kuja kuamsha ile hali tena ya kurudisha hali ya kisiasa kama mtendaji mkuu. Ilikuwa ni changamoto kwa kweli, lakini kwa mtu yeyote ambaye anaamini ni intelligent anatakiwa kukubali changamoto anayoiona ni kubwa. Kwa hiyo kadri changamoto inavyokuwa kubwa zaidi ndo unatakiwa uipokee.
Sasa nikiangalia sasa, naona umetoka kwenye masuala ya dawa, elimu kubwa unayo, umeangalia kudeal na emergency situation, kufikiria ukiwa kwenye tozo, nakwambia hapo na papo. Nini hasa ndio ilifanya, najua umeanza umesema kwenye masuala ya kupigania haki za wagonjwa, haki za watoa huduma kama madaktari na wauguzi na wengine, ndio ukajikuta umeingia kwenye siasa. Sasa nikiangalia sasa hivi kwenye siasa, mtu ambaye ulikuwa huna historia ya siasa, historia yako ni kwenye kusoma masuala ya dawa, medicine na kwenye kutoa huduma hiyo. Sasa huna historia ya siasa. Je, nini ambayo imekukita kwenye kuangalia kwamba lazima nisimame, nimechaguliwa katibu mkuu, umesema ilikuwa ngumu sana, na kutekeleza bila experience yoyote? Nini haswa inakupatia ile kujua nini ndio unaweza kupigania, nini ndio haki, na kufikiria vile vile ulikuwa unafikiria kama daktari?
Mimi nilikuwa na experience ya uongozi na kazi ya ukatibu mkuu wa chama ni uongozi. Sasa ni mitazamo tu kwenye jamii, kuna mitazamo mbalimbali. Kuna watu wanaofikiria kwamba siasa ni kitu tofauti sana na maisha ya kawaida ambayo tunaishi. Lakini kimsingi watu lazima wajue kwamba maisha tunayoishi kwa wakati wote ni siasa. Hata nyumbani una siasa ya familia, mme na mke ana siasa yake, na watoto mkiwaongeza nao wana siasa yao, mjomba akiingia nao wana siasa yao. Kwa swala la siasa ni swala la uongozi, ni jinsi gani unaweza ukaiweka jamii pamoja na ikafanya kazi kuelekea maendeleo. Kwa hiyo kuna rais mstaafu hapa kwetu aliwahi kusema kwamba hakuna chuo cha kusomea nini urais.
Siasa, uraisi.
Kwa hiyo ukishapewa utasoma humo humo, you do as you go. Kwa hiyo hizi nafasi zote za uongozi zinazokuja, kweli tutakusikia vyuo tunaambiwa chuo cha uongozi, chuo cha nini, tunaenda kujifunza tu jinsi ya mahusiano, lakini ile dynamism za uongozi zinavyokuja, unatatua tatizo kulingana na jinsi linavyojitokeza. Kwa hiyo mimi toka primary nimekuwa kiongozi.
Okay. Haya basi, asante sana kwa kuwa nasi. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko na Dr. Vincent Mashinji na pia niwapatie nafasi wa Tanzania wa kada zote na sehemu mbalimbali watuandikie, wengine ndani ya nchi na wengine ambao hapo nchini, na ni tutapata mbivu na mbichi. Na kama una swali kwa Dr. Mashinji, katibu mkuu wa Chadema, ambao sasa tunaingia kwenye masuala ya siasa, tumepata historia yake kifupi. Kwa wengine wanamjua tu kutokana na matamshi ambayo anafanya kama katibu mkuu wa Chadema, wanataka saa zingine hata kumpima akili au kupima akili wanachama, lakini sasa tunajua mtu ambaye yuko pale ni nguli, sio wa siasa, lakini pia kwenye fikra tofauti. Nakwambia hakuna tofauti kati ya maisha ya kawaida na siasa. Tuanze na swali hapa. Kwani ndani ya chama cha Chadema hakuna mtu ama kiongozi anayeweza kushika nafasi ya mwenyekiti zaidi ya Mheshimiwa Mbowe? Swali la kwanza hapo. Nakwambia Mbowe ndo ametufikisha hapa, amelipanda gugu kuling'oa ni shida. Nini hasa amechukua uamuzi kuhusu huu ili Mbowe, ni nini kinachoendelea, siasa au biashara? Nauliza hapo. Kwa hivyo tuanze na maswali hayo mawili kutoka watazamaji. Najua kuna mengine hasa natakuja navyo, lakini pia tupate muda kidogo tusikilize Tanzania.
Chadema ni chama ambacho kina fursa kwa kila mtu, na ni chama ambacho mwanachama yeyote ambaye ana sifa anaweza akawa mwenyekiti, sio lazima awe Freeman Mbowe. Lakini watu lazima tuweze kutofautisha kwamba kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati wa Freeman Mbowe kuwa mwenyekiti na Mashinji kuwa katibu mkuu. Utafika wakati kuna uchaguzi ndani ya chama ambao tunaendelea nao. Kwa wale ambao wanaona kwamba wanatosha kuwa wenye viti, wana ruhusa ya kuja kugombea. Na kimsingi inasikitisha sana au inashangaza kwenye jamii yetu kuona kama mwenyekiti Freeman Mbowe amekaa sana kwenye madaraka. Sijui ni kwa nini watu wanakuwa na hiyo taswira, lakini mimi kwangu inaonekana kwamba kama amewavutia watu na watu wamemuona amekaa sana, maana yake majukumu yake anayafanya vilivyo na ameingia kwenye mioyo ya watu, amewagusa watu. Kwa sababu tukumbuka Freeman ameanza akiwa ni kiongozi, Mheshimiwa Mbowe ameanza akiwa ni kiongozi wa vijana, na wakati huo chama kikiwa kichanga, watu wanatengeneza ile governance system, miongozo ya uongozi ya kina Mzee Bob Makani, ya kina Mzee Mtei. Aliyekuwa akifanya hamasa na kuamsha chama alikuwa ni Mheshimiwa Mbowe toka miaka ya 90, alikuwa mwenyekiti wa chama. Akiwa kiongozi wa vijana utamuona kila sehemu, kama ambavyo wamekuja kina John Heche, kama ambavyo sasa hivi Mheshimiwa Soso pia anafanya. Kwa anaonekana, na ndo kazi ya vijana kuamsha. Sasa ameingia sana kwenye mioyo ya watu, kwenye sura za watu, watu wamemuona, wamemzoea. Mwaka 2005 alipewa jukumu la kugombea urais, kwa alizunguka nchi nzima, watu wamemuona, lakini wanasahau amekuwa mwenyekiti lini. Amekuwa mwenyekiti wa chama, bado muda wake unastahili.
Kwa hivyo bado muda wake unastahili.
Hiki ni kipindi chake cha tatu cha uwenyekiti. Of course sisi katiba yetu haina ukomo yeah, ambapo kimsingi ukiachia tu kwamba katika vyama vingine kwamba kwa sababu kwa mfano kuna hawa wapinzani washindani wetu wakubwa wamepata bahati ya kuweka rais, na katika mfumo wao wanaona kwamba kumgonganisha rais na mwenyekiti wa chama itakuwa ni shida, huwa wanaamua ku amalgamate, kuunganisha vile vyeo viwe kwa mtu mmoja, licha ya kwamba hata kauli yake yeye mwenyewe inamshinda kusema mtu mmoja cheo kimoja, kwa sababu anajua nguvu ya mwenyekiti wa chama.
Haina kikomo, haina ukomo wa kuwa mwenyekiti. Naam. Mmoja.
Huwezi kuwa mkuu wa nchi kama hujadhaminiwa na chama. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama Anaweza akaanzisha move ya kukuondoa na ukaondoka. Kwa ndo maana kwa uoga na kwa sababu maamuzi ambao wanayafanya hayako level, yani sio yako shared na watu.
Niulize swali hili labda kwa mfano iendapo iwapo Chadema inaweza kushika dola iwe kama chama ambayo inaongoza, kutakuwa na nafasi ya kuwa na mwenyekiti wa chama na rais, au hamtafanya hivyo kuunganisha kama vyama vingine?
Actually sisi hatuwezi kuunganisha kwa sababu tunataka tu leverage hizi nguvu. Yaani lazima tunapokuwa na kiongozi kama rais, lazima kuwe na sehemu nyingi za wananchi kupaza sauti ili nguvu yake iwe controlled, bunge liwe huru, mahakama iwe huru, na chama nacho kiwe na nguvu kwenye serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo kwa tafsiri tu rais, mwenyekiti wa chama atakuwepo ataendesha instrument za chama, rais atakuwepo ataendesha instrument za serikali, ili hata wananchi waliotuchagua wakianza kulalamika. Kwa mfano sasa hivi tunavyolalamika vyuma vimekaza, ilitakiwa Chama cha Mapinduzi kisimame kimuite rais, kimwambie vipi, mbona waliotuchagua vyuma vimekaza? Lakini sasa ataitwa na nani? Muhitaji ni yeye mwenyewe, anayelalamikiwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo
Kwa hivyo mwenyekiti Mbowe akichaguliwa kama mgombea rais, itabidi aache nafasi yake kuwa mwenyekiti,
akichaguliwa kuwa rais,
lakini wakati anagombea anabaki na
of course katiba yetu haizui, lakini for good governance, utawala bora, hatakiwa concentrate na mambo ya urais.
okay.
Dokta, kadi yako ya Chadema umekata mwaka gani?
Mwaka kata kadi rasmi ni mwaka 2011, lakini nimejiunga na Chadema mwaka 2011, labda nimejiunga na Chadema mwaka 2001
Wakati huo umeshatoka. Okay, kwa maana ya wanachama.
Kwa hivyo imechukua miaka mingi kabla kuchukua kadi.
wanachama.
Yaani ulikuwa silent member tu, lakini hujachukua kadi rasmi.
Mimi siamini sana kwenye siasa za kadi za vikaratasi hivi. Mimi naamini sana katika ideology na itikadi. Mimi naamini katika kujenga uchumi in a conservative way. Unaona? Sasa unaweza ukawa na kikaratasi unazunguka nacho, unasubiri watangazaji kama nyie hapa mkija unipige picha sasa Mashinji ajiunga na CCM ili kujaribu kutafuta panchi ya kisiasa. Lakini kimsingi kitu ambacho ni muhimu kabisa kinachompeleka mtu kwenye siasa na kuwa na mtazamo na uongozi wa kisiasa ni ile dhana nzima ya maendeleo.
Okay. Inawezekana vuguvugu lako la harakati Muhimbili lilikuwa linasukumwa na itikadi za kivyama, harakati za kudai haki Muhimbili, kuona watu walipo vizuri, liliunganikana pia na itikadi za kivyama.
Hapana. Niseme tu kwamba kwanza mi kama kiongozi nikiwa naongoza, mtu yeyote anayeweza akaleta ushindani wa hoja, aka mount resistance, lazima huyu mtu awe na akili. Yaani mtu kwanza, sifa ya mtu ambaye uwezo wake kiakili ni mdogo huwa ni mwoga. Anajaribu kuficha kitu fulani ili asionekane kama hana ule uwezo. Aidha atakuwa mkali, mgomvi, unaona? Lakini mtu ambaye ana uwezo na anajua anachokitaka, anashindana kwa hoja, hawezi kuwa mwoga.
Unashindana kwa hoja
Kwa sababu ninajua, ninaona vitu kwamba kazi hii kinishinda nitafanya hii hapa. Nina huo uwezo. Sasa Watanzania wengi ni waoga. Na ni waoga sio kama hawana uwezo wa kiakili. Mfumo wetu wa elimu tulionao umetengenezwa kiasi kwamba unawafanya wasifunguke zile fikra zao. Wewe wanategemea tu zidumu fikra za mwenyekiti.
ambao ndo na mfumo huo nao umesomea huo huo mfumo wa elimu huo na ndo ambao umeupitia
Na bahati nzuri sasa mimi baada ya kumaliza high school nilienda Uganda, nikapata mfumo mwingine.
au ukapitia mifumo kidogo mingi. Okay, labda dokta utusaidie kwamba wewe umefanya kazi kwa karibu na Dr. Slaa. Unaizungumziaje Chadema iliyokuwa chini ya uongozi wa Katibu Mkuu Dr. Slaa na Chadema unaoiongoza sasa hivi kwa maana ya katibu mkuu? Ukizitazama hizi regime mbili unazionaje kwa hali ya kisiasa, mwamko, harakati na vitu vya namna hiyo?
Mimi naona chama chetu kinaendelea kukua na kinapitia stage zote ambazo chama cha siasa kinatakiwa kipitie. Dr. Slaa kwa stage aliyokuwa nayo ilitakiwa iwe hivyo. Bobu Makani kwa stage aliyokuwa nayo kama katibu mkuu ilitakiwa iwe hivyo. Dr. Mashinji kwa stage aliyonayo kama katibu mkuu inatakiwa iwe hivyo.
Muktadha.
Huo muktadha uliopo. Kwa Bobu Makani katika kile kipindi cha miaka 10 ya mwanzo akiwa katibu mkuu, Tulikuwa tunatengeneza governance system ya chama. Kuhakikisha tuna katiba, tuna pretest, tunahakikisha tuna miongozo, tuna mifumo ya misingi ya utawala, tunaipeleka chini, tunaitesti pale ambapo ina shida, tunafanya marekebisho. Ndio maana utaona mwaka 2006 tulifanya mabadiliko makubwa ndani ya chama, mpaka hata bendera tukabadili. Hivi vitu vyote tulivitest. Tukafika tukasema sasa hapa chama kimesimama. Kina miongozo, kina taratibu, hata kama kuna ugomvi utatatuliwaje. Unaona? Tulivyotoka pale tukaja hatua ya kukipopulate sasa chama. Ambao ndo maana uliona katika miaka 10 hatukuweka mgombea urais, tukamweka Mheshimiwa Mbowe kugombea urais. Na najua watu walijua hata shida. Lakini tulikuwa na lengo la kuhakikisha chama kinakuwa maarufu, kinakuwa popular, na yale yote ambayo sasa tulijifungia kuyatengeneza wananchi wanayajua.
Hili ni kwa niaba ya Samsali hili swali.
Sasa namalizia hapa Sasa hiki kipindi ni kipindi cha kuchukua dola powers kwenye hii miaka tunayokwenda.
Okay. Baada ya chama sasa kuwa popular na nini.
Chama kinajulikana, hiki chama kimejengwa miaka 25. Huwezi ukasema leo unakuja kukibomoa kwa kununua watu wawili. Unapoteza muda. Ni akili ndogo. Sasa lazima uende kwenye hizi stage. Sasa hivi sisi tuko kwenye stage ya kuchukua dola. Na kama tunakwenda kuchukua dola tunachukuaje? Tunaanza kutengeneza mifumo ya kiutawala. Kuconsolidate zile machineries zinakwendaje, system za polisi, system za jeshi, system ya magereza, system ya utumishi wa umma. Kuanza sasa kuwaambia hawa kwamba tunatoka kwenye ujamaa tunakwenda kwenye conservatism, tunakwenda kwenye we are center right, tunaenda kulia sasa kwenye uchumi wa soko. Uchumi wetu wa soko kwenye. Kwa hiyo sasa hivi
Ambao hujalitamka tu neno kwa unani urais wake ubepari. Yaani tunaelekea kwenye upande wa ubepari.
Tunasita kidogo kusema ubepari kwa sababu neno ubepari Tanzania limekuwa demonized.
Tunatoka kwenye ujamaa tunaenda sasa kwenye ubepari.
Yaani limefanywa kama ni dhambi, lakini ni dhana ya uchumi.
Tutarudi kwenye dhana hiyo. Tutarudi kwenye dhana hiyo ya.
Ndio maana tunaita uchumi wa soko, lakini is the same meaning.
Lakini okay, baada ya hapo Samsasali anasema kuna vitu vinaifanya Chadema kuwa Chadema.
Ndio.
Anasema yeye kwa muda wake ambao amewahi kuiona Chadema, wakati anasema kuna vitu vinaitambulisha Chadema kuwa Chadema, including amsha amsha na ile yani zile harakati za kisiasa za kuonyesha kwamba bwana kiukweli kuna haya tukubaliana sisi tutakwenda hivi.
Chadema. Yes. Aha.
Anasema mbona anautazama uongozi leo wa Mbowe na Mashinji kama watendaji wakuu?
Yeah.
Mbona hivyo vitu anaona anavikosa, hiyo testi inakosekana kwenye Chadema. Ndio kama unavyosema ni sababu sasa ya kwako kwa mnaelekea kwenye dola, au kuna namna mmecompromise baada ya kuwa kuna watu wameingia sasa katikati, ile amsha ya Chadema imeshuka chini kidogo.
Amshamsha ya Chadema bado ipo. Na hata yule mshindani wetu anajua kabisa kwamba hawa jamaa akipata dakika mbili tu hapakaliki hapa kinawaka.
Kinawaka.
Na kwa sababu hana confidence na bado hajui siasa, akapata washauri ambao hawakujua hizi hatua tunazozipitia. Wakamwambia wapige marufuku wasifanye mikutano ya hadhara, wao wakifanya nchi haitatawalika. Anasahau kwamba hiyo hatua sisi tulishavuka. Yaani ana trail nyuma yetu. Sisi sasa hivi tuko kwenye hatua ya kujiconsolidate kama chama, ya kuweka misingi yetu kule chini, kuiandaa sasa dola inapochukuliwa ni jinsi gani watasimamia serikali. Ngoja ni kwa is wasting his time.
Kwa hiyo hili katazo sasa hivi yani limeshapita.
Yaani yuko tukitaka mkutano si tunafanya.
Nyie hamuhitaji sasa mambo ya mikutano kutano.
Ngoja nikuambie. Unajua kuna vitu vingine watu wajui move za kisiasa sawa. Kwa mfano amekataza tusifanye mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara iko kwenye sheria. Hivi si tukiamua kwenda kuandamana, nani atakuwa supported na sheria? Sheria itakuwa upande wetu, sio wake. Sababu yeye amevunja sheria. Lakini kila kitu kinaenda na priority. Unaona? Kwamba sisi sasa hivi sio priority.
Sasa hivi sio priority.
Yaani yeye anahangaika. Sisi kwetu sasa hivi sio priority. Priority yetu kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba yale yote wananchi wanatujua. Wananchi wanajua tunasimamia nini. Je, sasa hivi wako aligned kwenda kuchukua dola
Dr. vipi mfumo wa kupika vijana? Kwa mantiki kwamba Dr. Slaa na Mbowe wakati wako pamoja ilifanikiwa sana kupika vijana. Wakaibuka mamunguli wanani kule wakina Zitto, wakina Mnyika, wakina nani, kina kipindi hiyo vijana. Vipi kuhusu mfumo wa sasa hivi, ni wa kununua kwa maana ya kusajili, usajili kama sehemu kutandika usajili na nyinyi mnatandika usajili.
kama wa mpira?
Vipi mfumo wa kupika vijana ule ambao Chadema iliuasisi wakati huo, siasa vioni kaibua vijana wenye hoja? Vipi sasa hivi chini ya uongozi wako?
Sisi sasa hivi tunaendelea, hatujabadilisha vile vitu vya msingi, bado viko vile vile. Kinachokosekana kwa watu wengi ni nini sasa? Upande wenu wa media, Mmepigwa zipu mdomoni.
Yeah. Okay. Kama hapa sasa hivi tunafanya.
Unaona? Yaani hata hapo umejitahidi sana kuniruhusu mimi nikaa hapa na kombati yangu.
Okay, na basi
Huenda kesho ukaitwa ukaanza kuhojiwa.
Kweli?
Sasa tumeshafika kwenye nchi ya staili.
Sawa.
Sisi tunafanya kazi nyingi na vitu vingi sana ila havitangazwi.
Okay.
Takupa mfano. Tulitoka kwenye uchaguzi wa kata 43. Niambie, uliona TV gani inaonyesha mkutano wetu wa hadhara?
Okay.
Tulifanya mkutano, tulikuwa na watu hivi. Na watu walikuwa wamejaa, walikuwa wanakuja, wanasikiliza.
Kuna vyote mli approach kwamba jamani tunataka matangazo na alama tutalipia,
Wote, televisheni zote zilikuwepo, tunawaalika, wote walikuwepo.
mliwafuata? Okay.
Lakini uliona wapi? Sasa hivi huyu bwana anataka nchi ikae gizani, aonekane yeye tu. Sasa katika mifumo ya kiutawala, unapotaka kwenda kuchukua utawala, unakwendaje? Kuna aina nyingi za kuwafikia watu. Takupa mfano, mimi Mkristo, Mkatoliki. Ulishawahi kuona kanisa Katoliki wanafanya mkutano wa hadhara?
Okay.
Ulishawahi kuona wamefanya?
Hapana.
Hawana wafuasi.
Wanao.
Leo ukitaka kwenda kubomoa ngome yao hapo unaweza?
Uwezi.
Lakini si kila Jumapili wanakutana.
Kwa nini huwezi? Eh?
Kila Jumapili wanakutana kanisani.
Aha, na sisi tunakutana. Na ndo maana hata waraka wangu ambao tulikuwa tunaanza mwaka huu wetu wa kikazi, tumetoa mpaka ratiba ya vikao katika ngazi zote za chama.
Okay.
Na tunapokea ripoti na tunapata taarifa ni jinsi gani watu wanakutana na ni jinsi gani watu wanafanya shughuli za kuendeleza chama. Unaona? Kwa hiyo unajua swala kama sio shughuli yako, Unaweza kuona kama wale wenye shughuli hawafanyi shughuli.
Yeah. Huwezi kuiona kama wamelala hivi.
Lakini sisi wenye shughuli yetu tunajua nini tunachokifanya. Na mimi nikuambie tu kimsingi kwamba kama tuta pray fairly, Rais anasema yeye ni rais wa wanyonge.
Ndio.
Kama kweli atakuwa ni rais wa wanyonge, asikilize sauti ya wanyonge. Akipata 25% ya kura 2020, nadhani tutafanya sherehe.
Ni kweli hicho ndio.
Hizo hata zifikia
Lakini mimi niseme kitu kimoja. Nilikuwa zungumza mtu mmoja akisema Chadema ina mfumo fulani hivi mzuri sana. Chadema ina cream kali sana hapa juu kwenye viongozi wa kitaifa, kamati kuu, au kuna cream kali sana hapa juu.
mpaka vijijini.
Ngoja, kuna cream kali sana pale juu na kila mtu anaweza kuiona kwa macho, maprofesa pale kina Safari, kina Baregu, kina Mashinji, hivyo unaona kabisa cream.
Yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Lakini pia Chadema ina loyal supporters kule chini ambao wako tayari kufa wanaharakati kule chini.
Yeah. Kabisa.
Mtu mmoja ameniambia, mwana Chadema, anasema Chadema inakosa linki hapa katikati. Yaani midfield hapa viungo ndo wamichezi. Na hii ni makosa ya Mashinji.
Na wakati tunajibu hiyo, naomba tuende kwenye lingine ambayo ndio inaulizwa sana.
Hebu Mashinji hilo litolee maelezo.
Tunaomba tuombe hama hama ya wanachadema kwenda kwenye vyama vingine.
Kwenda vyama vingine.
Naomba tumalizie hapo. Kwa hivyo tuambie hiyo gap ambayo iko pale na hama hama, alafu tuchukue break.
Huyo amefanya kazi ambayo nilikuwa nataka tu kuieleza kwamba kwanza kwenye jamii yoyote watu wanaishi kwa uwiano.
Kwenye midfield hapa.
Ukiwaona hapa katika taifa, sijui maprofesa nini, wasomi, wafanyabiashara wakubwa, watangazaji mahiri wanaunga mkono Chadema, tunakwenda kwa uwiano huo huo mpaka kijijini. Nakumbuka wakati tunafanya uchaguzi wa hizi kata nilikuwa nasimamia kuangalia wagombea wetu wakoje. Ukiwachukua profile za wale waliogombea kwenye kata 43 wa chama cha Chadema, walikuwa ni watu ambao ni the best katika zile kata na ni watu wanaokubalika, na ndio hivyo tunavyokwenda. Sasa hapa katikati utalinki vipi sasa? Juu na chini, ili mechi isikatike kati ya striker na defender.
Juu kwa vizuri loyal supporters hapa katikati hapa midfield hapa.
Kwanza chama chochote cha siasa kinaendeshwa kwa vikao. Unaona? Ili kuweza kuwafanya watu wakubaliane. Sasa hivi tuko linked vizuri. Leo mimi ukiniuliza sasa hivi ule mfumo wangu kutoka chini mpaka juu ofisini kwangu, yaani naweza nikapata taarifa yote kwa haraka na ile feeling, ule uonekano wa kwamba kuna uongozi na kumpa kila kiongozi nguvu yake aliyonayo. Yaani kama wewe ni mwenyekiti wa tawi, ile nguvu yako ya mwenyekiti wa tawi tunakupa. Kama wewe ni mwenyekiti wa jimbo, ile nguvu yako ya mwenyekiti wa jimbo tunakupa. Sasa hivi vitu vyote ukishaviweka pamoja na watu wakavielewa, sasa ndo unaweza ukachukua uongozi wa
Bebi anazungumza hamahama hapa.
Hama hama.
Vipi kuhusu hamahama? Watu wanatoka huku wanaenda huku au mara huku. Hilo Chadema mnalizungumziaje? Wewe unalizungumziaje?
Mwanzo tulivyoanza kusikia hii hamahama, unajua kama chama tunakuwa na taarifa nyingi sana. Tulikuwa tunaona kitu hakiwezekani.
Kwamba sababu zilizokuwa zikija zilikuwa zina mashiko. Baadaye tukaona akatoka wa kwanza, akatoka wa pili, ikabidi tuende kufanya utafiti. Baadaye tukaja kugundua kwamba kinachoendelea nyuma ya pazia ni kitu cha kipuuzi ambacho kuendelea kukijadili ni kukipa umaarufu ambao hakina.
Hauna sababu.
Unaona? Kwa sababu kwa mtu ambaye umekaa kwenye siasa kwa muda mrefu, unaenda kumnunua diwani ili ahame aonekane kwamba kile chama kimedhoofika, mimi nadhani unakuwa hujui unachokifanya. Sasa kuendelea kupigizana kelele na wewe, Waswahili wanasema ukimwamsha aliyelala utalala wewe. Ni kama vile unataka kuingia kwenye ule usingizi wake. Wanachokifanya wenzetu ni kama unachukua mbuzi, eh? Unachukua mti unamfungia hapa mgongoni, unamfunga vizuri, mbele unamwekea majani kwenye ule mti ambao umemfungia mwenyewe. Kwa ile mbuzi akiona majani ana njaa, si atatembea kufuata yale majani. Lakini hata kaa yafikie, kwa sababu anavyo move yale majani yalipo ni distance ile ile na ule mti sikaubeba yeye mwenyewe mgongoni.
Na yenyewe anahita
Sasa wenzetu wanasema carrot and stick. Kwa watu wanakutengenezea jambo, wanataka ukimbizane nalo, uache shughuli zako za msingi. Kwa hiyo nikwambie, leo kuna diwani anaondoka Iringa, unakimbia mpaka ile unaongea Iringa, anaondoka Simanjiro, unakimbia Simanjiro, anaondoka Mtwara. Wewe utakuwa na kazi ya kufuata madiwani wanaondoka. Halafu cha ajabu, wanavunja sheria gani? Wanaharibu utaratibu gani? Ni haki yake. Kama yeye anaona yuko uncomfortable Chadema, ana move kwenda kwenye chama kingine.
kama ambavyo mwingine CCM akiona nini anaenda Chadema.
Kama mwingine CCM anavyo kuja huku wamemove kutoka CCM watu wengi, akina Lowassa, akina Guninita, akina Nyalandu, na wengine watamove kutoka huku kwenda upande wa pili.
Asante. Chama cha siasa.
Lakini ugomvi wetu sasa na washindani wetu ni kwamba wazungu wanasema they don't walk the talk. Yaani hawaishi wanachokinena. Wamewaaminisha Watanzania wanapigana dhidi ya ufisadi. Hey, hao watu wamekuwa ni corrupt, ni mafisadi na wameendelea kuwa mafisadi. Kwa sababu gani? Hawa watu wote wamerubuniwa na tumetoa ushahidi, tumepeleka mpaka TAKUKURU kama chama, lakini hakuna kitu chochote kilichofanyika. Sasa wananchi wanatakiwa wajue kwamba je, hawa lengo lao ni kuwatoa katika umaskini walionao na katika shida zao, au ni watu ambao wanataka tu power, ni power hungry?
Dr. Mashinji, wakati tunamalizia hapa. Umezungumza mambo mengi sana, lakini kwa kitu kimoja sijakisikia. Siasa ni ajenda.
Yeah.
Nini ajenda ya Chadema sasa hivi? Yaani Chadema sasa hivi kina ajenda gani sasa hivi kinachoipeleka kwa wananchi? Ukiacha politics za kununuana au ukaenda huku, ajenda ya Chadema sasa hivi ni ipi?
Mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli,
Ambapo inaamini katika nini?
ambapo sisi kama chama tunaamini katika ustawi wa wananchi wakiwa na uhuru, na ndio maana ukiangalia hata mfumo wetu ambao tunauuza wa kiuchumi ni mfumo wa soko jamii, ambapo tunataka nguvu ya soko iweze kuzalisha ajira na kipato kwa wananchi, waweze kujitawala wakiwa huru kabisa. Najua watu wengi sana, na huenda sitaki kusemea, watu wengi wanasema ajenda ya Chadema ni ufisadi na Magufuli ameijibu. Watu wanatakiwa watofautishe ajenda ya chama na movement ya kiongozi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kiongozi yoyote huwa anatafuta uungwaji mkono. Kwa mfano, dokta wakati anatangazwa kuwa mgombea urais, lazima aonyeshe ile mtikisiko wa kwamba nitakapochukua dola nitaanza na hili. Kwa hiyo mtikisiko aliokuwa nao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ataanza na kushughulika na mafisadi,
Na akataja list of shame.
na akatoa mpaka lisi na akatoa mpaka mkakati wa jinsi gani atashughulika. Sasa
Leo bado ile list ni relevant kwa Chadema?
huu ulikuwa ni mtikisiko wa kiongozi. No. Lakini
Ile list of shame ile bado ni relevant kwa Chadema mpaka leo?
kuna
Ile iliyotajwa Mwembe Yanga.
haijabadilika.
Okay, ambapo pamoja na kina Lowassa na kina nani wote kwa pamoja.
Ukisikiliza vizuri hata wakati inasoma, najua unalenga labda tuongelee kwamba kwa Mheshimiwa Lowassa. Ukisikiliza ile list ya ushemu wakati inasomwa, ilisema kwamba huyu Hatuwezi kumuondoa kutokana na nafasi aliyokuwa nayo. Sasa kauli kama hiyo ilikuwa ni clear kabisa kwamba huyo ni, wazungu wanasema is a victim of circumstances.
Lakini sio fisadi, yani hayupo sana. Okay. Dokta, tulikuwa tunazungumza kuhusu uwajibikaji. Unaamini katika uwajibikaji?
Sana.
Dokta, umetajwa katika wanao vijana wavulana wanaofikiria kununuliwa na CCM. Watu waliposikia kwa kutajana tajana kusema leo lazima anaenda Mashinji, Mnyika umetajwa na wakati mwingine wa vijana wanasema kwa magrupu mbalimbali. Kama kiongozi, kama mtendaji mkuu wa chama, unajisikiaje ukiwa umekaa pale ofisini na vijana ambao wanakutaja kwamba katika watakaonunuliwa Mashinji naye yumo? Wewe unajisikiaje kwenye kiuwajibikaji?
Kwanza moja inanionyesha kwamba watu wananiwaza. Ukiona watu wanakutaja taja ujue huko kwenye midomo yao. Kitu ambacho ni kizuri. Sasa wanakutajaje? Kama wanakutaja kwa mlengo fulani, inabidi sasa uwaonyeshe wewe ni wa mlengo gani, kama iko tofauti. Kama ni mlengo ambao unautaka, basi unakwenda nao. Lakini naomba tu nikwambie kwamba mimi ni mtoto wa askari. Babangu alikuwa askari. Na hakuwa askari legelege, alikuwa ni askari mahiri.
Oh, na wewe ni kamanda.
Na nikisema ni mtoto wa askari nadhani unanielewa kwamba nina maana gani.
Haupindishi, unanyosha.
Katika kanuni za maaskari, hata sisi tulivyolelewa nyumbani, tumelelewa tukiwa
Ni kunyoosha.
Ni kunyosha.
tumenyoka. Kwa hiyo ukimwambia mtu kitu chako na mkaaminiana kwamba tufanye hii kazi, hatakiwi kwenda sehemu akawa na mashaka, anatakiwa afanye kama mlivyokubaliana. Sasa hawa wepesi wepesi watakuwa wanaondoka.
Tunaomba
Ila niwakumbushe tu kitu kimoja, na hata wale wanaopanga kuondoka, najua katika hii siku za karibuni na wengine wataondoka, kwa sababu wenzetu wanatumia penye uzia penyeza rupia.
Wavulana wanapenyeza rupia.
Sasa kwa wale watakaoondoka, wanatakiwa wajue tu kwamba chama cha siasa humfuati mtu.
Unafuata taasisi.
Mtu anasema mimi naondoka namfuata Magufuli, sijui amefanya nini. Hatufuati mtu, tunafata miongozo, falsafa ambazo zinakiongoza kile kikundi. Kwa mimi sikuja Chadema kwa bahati mbaya, nimekuambia toka 2001 nimekuwa nikipenda sana ideology na falsafa za Chadema na hata mifumo ambayo tunaiona ya kuja kwenye utawala wa taifa. Yaani sielewi Watanzania watafikia hatua gani wakaelewa tunachojaribu kuja kuwatengenezea huko mbele. Lakini wangetuelewa hata kwa dakika hii moja wasingelipata mateso.
Mbona Boniface Jacob alisema yeye ataumia akiondoka Lissu tu, nyie wengine wote Mashinji, Mbowe, nani, nyie wengine wote hata mkienda Lissu tu akiondoka yeye ndo ataumia.
basi, hiyo ni Boniface Jacob, hana kama katibu mkuu.
Hiyo kauli kama ya viongozi wa kamati kuu, ni mjumbe yule wa kamati kuu alisema
Alisema kwamba akiondoka.
Alikuwa anaulizwa akiondoka Lissu.
mimi nitaumia siku akiondoka Tundu Lissu tu, hawa takataka wengine wote wakienda mimi sina tatizo. Labda hilo unaweza kulisemaje hilo la
Hiyo sijaipata. Labda walimkoti alikuwa akicheka na wenzake, kwa sababu chama cha siasa kila mtu na chama chetu tunachoamini, na mmetusikia tukisema siku zote kwamba aliyekuja mwaka jana na aliyekuja jana wote tunakwenda
Naam.
Amesema nitaumia tu siku nitakayoambiwa Tundu Lissu anahamia CCM.
pamoja na wote tuko sawa.
Hizi takataka zingine bebeni zote. Yani hiyo ni kauli ya mjumbe wa kamati kuu.
Hiyo nilikuwa sijaiona, nadhani anaweza akaisemea vizuri yeye mwenyewe alikuwa na maana gani.
Naomba akaisema mwenyewe. Naomba tuendelee. Nafikiri
Lakini chama ni watu wengi na wote tuna nani ya wote tunakuwa na nguvu sawa.
Ya, ni kweli. Na watu wana haki ya kujieleza.
tukiondoka na hayo ambao wote tuliona ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa kuelekea Ikulu, na baada ya yeye kwenda Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ikazuka gumzo nchini nzima kuhusiana na hilo Edward Lowassa kwenda kumuona rais. Watu kambi moja ikasema kwamba alikuwa na mwenyekiti wa Chadema alikuwa Freeman Mbowe, alikuwa hana fahamu kabisa na ameomba transcript na maongezi ya mkutano huo. Lakini pia iliyoleta gumzo kabisa ni wakati Edward Ngoyai Lowassa akisema kwamba anamunga mkono, anafurahia kazi anayofanya Mheshimiwa Rais. Ningependa maoni yako kwanza kuhusu hiyo matembezi ya Edward Ngoyai Lowassa, kama chama mlikuwa mnafahamu anaenda Ikulu na maongezi yake, na baada ya hapo kumshukuru Rais Dr. Magufuli na kumpongeza kwenye kazi yake. Naomba tuendelee.
Nadhani hili swala mwenyekiti alishaliongelea vizuri sana na akaweka kila kitu bayana. Kwa sioni sababu kwa nini Watanzania waendelee kuwa na wasiwasi nalo. Lakini labda tu labda kwa kuongezea tu kama mtendaji, ni Ni ndo hapa ni waombe wa Tanzania, hebu tujaribu kutoka kwenye hizi siasa za uadui, tujenge siasa za kushindanisha shughuli ambazo zitatuletea maendeleo.
Wasiwasi awali ilikuwa nini kwanza kwa chama?
Sidhani kama ni sahihi kwa jukumu la chama cha siasa kuanza kuwa una monitor kila mtu anakutana na nani, anafanya nini. Hiyo ni kazi inafanywa tu na Chama cha Mapinduzi. Leo mimi nikiwa naongea na wewe hapa, nikienda kuongea na mfanyabiashara, nikitoka kesho anampelekea TRA. Kwamba ulikuwa unaongea nini na Mashinji, labda ulikuwa unampa hela. Sasa hizi ni tabia za kimaskini, za watu maskini. Na umaskini sio tu kwamba eti kipato, kwamba una magari na nini. Umaskini unaanzia kwenye fikra, hata ile kutojiamini, kuwa na wasiwasi, kuwekea watu restriction ya kukutana, nazo ni elementi za umaskini. Lakini pia nikumbushe tu kwamba na sisi kama tunapokuwa viongozi wa juu, kuna wajibu tunaotakiwa kuwa nao. Kwa mfano mimi leo hapo ukinipiga picha ninakunywa chai na mzee labda Kinana sehemu, ni vizuri watu wanaonifuata wakajua kwamba ule muktadha wa ile chai ulikuwa ni nini. Tumekutana tu hotelini, bahati mbaya tukasalimiana, tukasema tukae pamoja tunywe, au tulipanga kwenda kukutana.
Vipi kuhusu msimamo wa Chadema wa kuto kushiriki chaguzi kwa mantiki ya kwa mfano hizi ambazo zimefanyika za ubunge, mnaona kama chama mmewatendea haki wanachama na viongozi ambao walikuwa tayari kushiriki, wengine kugombea? Vipi, nini kuhusu msimamo wa chama, mna nini katika hiyo?
Lakini hapo hapo kwenye hiyo swali pia wanauliza, je, kususia mikutano bungeni, je, inasaidia vipi wananchi ambao wamewachagua kama wabunge wao?
Kwanza ngoja nikwambie hivi, inapofika sehemu unamwambia mtu kitu, unaona, ambacho wewe unakiamini na yeye anaamini kabisa unachomwambia ni sahihi, halafu hataki kukifanya, utapazaje sauti yako ili aweze kukusikia? Kwa kuna njia mbalimbali. Naweza mimi nikatumia njia ambayo isikufurahishe wewe, lakini mwisho wa siku ujumbe wangu umekufikia. Jana wakati tunafika nyumbani, nilikuwa safarini nje, wakati nafika nimepokea simu nyingi sana, wananiambia aisee, wapiga kura ni chini ya 10% waliojitokeza kwenda kupiga kura. Kumbe hawa jamaa huwa wanatuibia kura zetu. Hawa watu wote huwa wanaenda kupigia kura Chadema na Ukawa, sasa hivi hawapo, hawajaona sababu ya kwenda kufanya nini?
Na ndio ukarealize kosa mlolifanya.
Kupiga kura.
Kwa sababu kwa mfano mimi kuna watu 69,000 ambao nafikiri labda 69,000 walikuwa ni Chadema, yaani kwa jimbo ile la Singida Kaskazini ndio linaenda.
Sio kosa, sio kosa. Na ndo ilivyo hivyo.
Sasa mbona mkaona msishiriki?
Demokrasia ina gharama zake, na ukicheza ukafanya mzaha na demokrasia unaweza ukajikuta unalipa gharama kubwa, wakati wa kuilipa hiyo gharama huo muda ulikuwa haujafika. Tunakwenda kufanya uchaguzi, kumchagua mbunge ambaye jamii nzima ina hisia za kwamba amepewa rushwa, na jamii nzima inaamini kwamba amepewa rushwa. Unaona, anakwenda kwenye chama ambacho wanamrudisha mgombea yule yule aliyetoka kwenu kwa misingi ambayo siyo ya kistaarabu.
Ndio.
Unaona, ambayo nasema hivyo kwa misingi hii ya rushwa na nini. Sasa swali la kujiuliza la msingi ni nini? Tunachokwenda kama taifa kuindozi pale ni nini? Kwamba kilichofanyika ni jambo jema sana au ni la hovyo? Tunaenda kwenye uchaguzi ambao tume ya uchaguzi haiko huru, inatangaza mtu ambaye ameshindwa, hajapata kura, na wanajua kwamba huyu kashindwa, wanakuja na mapolisi na silaha ambazo tumezinunua kwa kodi zetu, wanamtangaza mtu aliyeshindwa, wanaondoka. Sasa kuretreat sio kushindwa.
Ni tume hii ambayo ilimpitisha Halima Mdee, ni tume hii ambayo ilishinda Mnyika, ni tume hii alishinda Mbowe, au kuna tume nyingine ambayo
Sasa na ni tume hii hii ambayo sisi tutashinda 2020.
of course kwa tume hiyo kwa sheria hizo hizo.
Hii hii iliyopo. Na hata kama watu wanafikiria kwamba ni kweli wanadai kwamba tudai tufanye nini, lakini huwa na kasa zingine najiuliza, hivi kweli mimi ningekuwa nimekaa kwenye kile kiti cha Magufuli, najua kwamba hii tume itanishindisha hata kibabe, nitaibadili kwa akili za KCCM, siwezi kuibadili. Kwa hiyo wana Chadema lazima wajipange, pamoja na mabadiliko tunaopigania, kama hayatakuja ni kushinda katika mazingira haya haya kama walivyoshinda akina Mdee, akina Lema.
Creativity hizo.
Lazima tuwe creative. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Je, uchaguzi unaenda kuleta fundamental change? Kuna mabadiliko ya msingi Tunaenda kuyafanya hapa sasa hivi.
Ambao dokta, hawa watakaoshindwa au kushinda ndo wanaenda bungeni kupitisha sheria na kanuni za nani.
Waki
Sasa hivi mnawaongezea CCM nguvu kule bungeni. Sasa bungeni mnaenda kushiriki wa nini?
CCM ukiangalia katika mfumo wa bunge letu, CCM tayari wana 2 ya 3 ya bunge.
Kama huku kwenye kuwapata wanaoenda kule hamshiriki.
Wana theluthi mbili tayari wanayo. Kwa hiyo hawa ni sana kuchukua kijiko cha sukari kuweka bahari. Unaona bwana? Kwa hiyo hata ambaye ana hii project ya kununua watu ni mtu mwenye mtazamo finyu, yani ni mtu anayeingiza taifa kwenye gharama ambazo hazina sababu ya msingi. Unaona? Ingelikuwa kwamba unakwenda kuikata Chadema, walau ilikuwa ukawa na theluthi moja zaidi bungeni, tunakwenda kuwakata kuwapunguzia ili tuweze kupitisha, kuwa na smooth ride katika kupitisha sheria. It makes sense. Lakini sasa hivi unalingiza gharama serikali katika billions of money. Wewe muangalie tu Rais Magufuli hapa. Ukienda kule tuna kwao kule Usukumani kule Misungwi wapi Pakame, watu hawana maji, hawana sehemu ya malisho ya mifugo. Hizi hela ambazo wanachezea chezea hapa angeliweza zikaenda kubadilisha walau wilaya moja wakawa na maji.
Mbona anajenga uwanja mnapiga makelele?
Uwanja.
Wa Chato ambao ndio katika harakati hizo za
But that's a white elephant. It's a white elephant. Sielewi, labda na sababu tuliambiwa juzi, labda kwa ajili ya shughuli za kijeshi na nini. Ni mipango ya serikali, wana siri zao, wanajua wenyewe kama serikali, lakini kimsingi mahitaji ya matumizi yetu ya fedha kama taifa, sidhani kile ni kipaumbele cha kutumia fedha bilioni 40.
No.
Ukienda sehemu ambayo maji yana chumvi kama labda Simanjiro huko, Maswa, Misungwi, ambako Dodoma huku Mpwapwa, mimi ni daktari, watu wanapata magonjwa ya trakoma kwa kukosa maji tu. Yaani ungekuwa na nao uso, wale vipofu wengi wa Dodoma unaoona walizaliwa wanaona.
Hivi makao makuu ya Chadema Dodoma mnahamia lini?
Unaona?
Kwa sababu makao makuu ya nchi ndio.
Makao makuu ya chama chetu ni Dar es Salaam, kwa hiyo sio Dodoma.
Nchi itakuwa mbele, hamna mpango wa kwenda
Na
Okay,
kuhamia.
katiba yetu iko wazi kwamba makao
nafikiri
Okay.
makuu ya Chadema yatakuwa Dar es Salaam.
tukimalizia hapo kabla tuje kwenye tutamaliza na swali moja la mwisho na la msingi ambao ningekuuliza. Rais Magufuli amekuja na miradi ya SGR, amekuja na miradi ndio nasema ndio ya airport, ndege Bombardier na zingine amekuja nazo nyingi. Je, wewe unaonaje kazi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wako? Unaweza kupongeza ama huwezi kupongeza?
Mi kwa upande wa kazi anazofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, kwanza niseme tu kwamba nikimwangalia toka ameanza na hata wakati wa kampeni zake za kwenda kwenye hicho kiti, kisaikolojia hakutegemea kuwa rais, hakupanga kuwa rais, hakuwa na ajenda kama rais. Kwa hiyo amejikuta,
Ajenda ilikuwa ni yake au ni ya chama chake?
of course hata kama chama kina ajenda lazima na uwe na personal agenda ili uweze kuwaongoza wenzio vizuri.
Okay.
Yaani huwezi kukuta tu vitu, na ukikuta tu vitu mezani unaanza kuyumbishwa. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye hana ajenda, ni ngumu sana kujua anafanya nini. Kwa hata yale masuala ya kawaida tu ya usimamizi wa kawaida, kwa sababu kama una ajenda utawasimamia watu ukiwa wevu kwenda kwenye ajenda yako. Sasa kwa sababu hana, ndio maana hata watendaji yanawachanganya. Sasa kikubwa, na hilo ndo swala la msingi kabisa, hii kufukuza watu, kufanya nini, hivyo ni vitu mimi naviona ni vidogo vidogo, trivial things ambazo kwa rais huwezi kuhangaika unaanza kufukuza fukuza watu kufanya nini. Watafanya wasaidizi wako kama wewe una ajenda yako ambayo unaipushi mbele. Katika hatua ya kupushi kutengeneza discipline ya utendaji katika serikali, na ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kuamini kwamba Waingereza wanasema conformist, ni manager. Yaani sijui lugha rahisi, nina upungufu wa misamiati, lakini tuseme ni kama unyampara fulani.
Ajenda ya viwanda ni ajenda ya viwanda.
Sasa kwa watu wengi ambao wameumizwa na kuaminishwa kwamba shida na dhiki walizonazo zimesababishwa na watu ambao walijikwamua wakafanya biashara, najua mko sekta binafsi hapa, kwa hiyo kuaminishwa kwamba hata aliyewekeza hapa ndo aliyewafanya wale wawe na shida, ndio maana watu wengi wanashangilia, lakini hatujaona ajenda yenye msukumo wa kitaifa wa kuleta maendeleo. Umesema Tanzania ya viwanda.
Ajenda ya viwanda.
Viwanda ni process. Viwanda sio matamko.
Viwanda sio kuita tu watu njooni tujenge hapa viwanda. Viwanda unatakiwa uwe na ile picha kubwa, unaona, ambayo itakuwa shared ndani ya jamii, ambao wote wataanza kupushi kwenda huko. Ndio maana unaweza ukakuta waziri anasema cherehani 4 ni kiwanda. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi unajua kwamba hawa watu ni wapenda sifa tu za haraka
Dr. Mashinji, unaweza
Kwa hivyo
haraka.
kutunene kidogo?
tukimaliza na hilo swali, unaunga mkono huungi mkono
Kuunga mkono
kazi na miradi ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
sijakuelewa.
Dr. Mashinji,
Miradi.
kuna jana nimeambiwa mkaa kamati kuu kidogo, kuna mastori ya town hapa kwamba mnakuja na mpango mbadala. Hii habari kuhusu nini sasa mnakuja, unaweza kutudokeza kidogo mpango mbadala ambao umesema kwenye kamati kuu?
Hiyo sasa msemaji wa kamati kuu yupo mwenye jukumu la kusemea hayo ya kamati kuu.
Atatoa taarifa.
Ila kwenye swala lako la kuunga mkono, mimi kwa nafasi yangu, ndio maana nasema hivi vitu vingine ni vidogo vidogo.
Hii miradi ambayo ameanzisha mikubwa.
Yaani mimi kama mtendaji mkuu wa chama siwezi kuanza kuongelea amejenga shule, amefanya nini. Labda niwape experience kama mnapenda kusoma kidogo na kujihangaisha kidogo. Ukifuatilia Malaysia inavyoongozwa kwenye kampeni za uchaguzi za Malaysia, mgombea huruhusiwi kusema kitu ambacho serikali yoyote ingelikifanya. Yaani kwa mfano kusema maji, elimu, huruhusiwi kwa sababu serikali yote lazima ifanye hicho. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ukiniambia mimi kwamba kuunga mkono, mimi ninachoongelea katika level yangu ni mfumo wa uchumi wa taifa ambao mimi siungi mkono mfumo wa CCM.
Dr. Mashinji, ukijipima kwenye uongozaji wa chama kikuu cha upinzani kwa nguvu ya Chadema kwa sasa, ukijipima unadhani bado unatosha na unadhani ungeendelea kuwa katibu Chadema itafikia malengo yake?
Tunakwenda vizuri sana na wale ambao wanajua shughuli tunayoifanya, wanajua tunakoelekea na wanaona jinsi tunavyokwenda. Na wanachama wetu kule chini wanaona jinsi tunavyokwenda.
Asante.
Na imani sasa hivi unaona chama kimetulia.
Asante sana.
Asante sana. Tumekuwa tumezungumza na mazungumzo marefu mazuri na Dr. Vincent Mashinji ambaye ni daktari bingwa wa binadamu, aliyekuwa daktari wa binadamu, lakini sasa hivi anasema ni daktari wa wananchi wa siasa, yani kwenye masuala ya kutibu akili za wananchi kwenye siasa.
Anasema alikuwa anahudumia Muhimbili, sasa hivi anahudumia Tanzania nzima.
Anayozuia Tanzania, yes. Na pia sasa hivi katibu mkuu wa Chadema. Asante sana kwa maswala yako na maswali na maoni pia, tunashukuru tena sana. Tukimaliza sasa hivi tutakuja tu kusema kwa heri. Asante kwa muda wako. Good morning.